Sasa ni mbaya sana unapoachana na mpenzi wako alafu ukamwachia mindset ya kuzidi kushusha, kudharau, kudhalilisha. Ni nzuri sana unapoachana na mpenzi wako umwachie kovu ambalo hatosahau maisha yake yote. Nikiwa na maana gani? Hata kama ulipokuwa ndani ya mahusiano, inawezekana ulijisahau, ulikuwa hujijali, hujipendi, hujithamini, unamtanguliza sana, unafanya kila kitu ili umfurahishe, lakini kumbe kadri unavyofanya kitu kumfurahisha mpenzi wako ndo unatengeneza umbali naye. Nataka nikupe ukweli kwamba chochote unachokifanya, kama unafanya ili umfurahishe mpenzi wako, unamweka mbali zaidi. Ndio maana unaweza ushangae ni mdada au ni dada fulani amekaa kwenye mahusiano na mwanaume, hawajaoana, hawajatambulishana, lakini yupo anajitoa, anatoa mwili wake ili amfurahishe yule mwanaume, ili ajitoe, ili aoneshe upendo kwake. Sasa hicho unachokifanya sio kusema unamfurahisha zaidi, unajidhalilisha, unajishusha thamani na utakuja kushangaa, kwa sababu kulingana na takwimu nilizozifanya, asilimia 99 ya wanawake ambao wametembea na wanaume hakuna hata mmoja ambaye wameoana.